Karibu ndugu mtazamaji wa makala hii fupi kutoka Kijogoo TV. Msimuliaji wako ni mimi Kijogoo. Makala hii tumeipata kutoka katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Shinyanga vijijini, katika kata ya Nyamarogo, ambapo kuna kijiji kinasadikika kwamba kuna mti mkubwa unaojulikana kama mti wa mbuyu. Si mti tu, bali mti huu ni mti wa maajabu, kwani kuna familia ambayo inaishi katika mti huu, na inavyosemekana ni kwamba wanafanya shughuli zao kama kawaida. Ndugu mtazamaji, najua utastaajabu, lakini kuna usemi unasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sisi ya Firauni tumeshayaona, na wewe nikupeleke sasa ukaweze kuona. Mti huu unaouona ni mti mkubwa sana ambao ni aina ya mti unaoitwa mbuyu. Katika mti huu kuna watu wanaoishi humu ndani na hufanya shughuli zao kama kawaida. Mimi nilifunga safari mpaka kwenye mti huo na kuweza kukutana na familia hiyo ambayo inaishi katika mti huo. Tuungane nami ili uweze kuona ni namna gani wanaishi na unaweza kufanya shughuli zao mbalimbali. Lakini pia ni kuombe usubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Kijogoo TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi moto moto kama hivi. Msimuliaji wako naitwa Kijogoo. Twende sasa ukaweze kuona shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mji au katika mti huu. Kwanza kabisa, familia hii inayoishi hapa ni familia yenye zaidi ya watu 10, ambapo hufanya shughuli zao mbalimbali kama vile kupika na vitu vingine ambavyo vinafanyika katika sehemu ambayo si kwenye mti, kwa maana ya kwamba katika nyumba tu ya kawaida. Lakini pia jamii inayoishi hapa inajishughulisha na shughuli mbalimbali kama vile ufugaji pamoja na kilimo. Unaweza ukaona pembeni ya mti huu mkubwa kuna mazao mbalimbali kama vile mahindi na mazao mengine, kuashiria kwamba shughuli za kijamii zinaendelea kama kawaida. Hapa ndipo mlango wa kuingilia na kutokea ndani ya mti huu. Inavyosemekana, mlango huu kipindi cha usiku unajifunga na inapofika alfajiri unajifungua.